Naomba tuelewane kitu kimoja. Huyu mzee mimi namfahamu vizuri sana. Ni mtata. Tena sio kidogo, mtata sana. Alafu kingine huyu mzee sio mtu mwepesi mwepesi. Na nyinyi hamna pesa mimi ya kunilipa.
Okay. Labda niseme hivi. Inawezekana kweli hatuna pesa ya kukulipa. Inawezekana wewe ukawa ni expensive sana. Hatuwezi kukuafford. Lakini fanya kibinadamu basi. Mtazame yule mzee amelala pale. Maisha yake yanategemea damu yako kidogo tu. Kidogo tu. Jaribu kuwa binadamu. Wewe peke yako unaweza kuokoa maisha ya yule mzee. Please.
Dadangu, kulia hakutasaidia. Mali bila daftari hupotea bila habari. Yaani mimi bila maandishi hapa sifanyi kitu chochote.
Okay, listen. It's okay. Hakuna tatizo.
No, wait, wait.
Mimi Mr. Mkwabi, andika jina lake lote. Ni naahidi kumlipa Nsabi Abubakari Walwa kiasi cha shilingi, kwenye shilingi hapo weka dash dash. Najaza mwenye kiasi ninachokitaka. Hiyo dash iweke kubwa. Padogo sana. Weka saini yake, sehemu ya kuweka saini yake na mimi saini yangu. Weka na upande wa saini yake, sio saini yangu tu peke yangu, na yeye asaini hapo.
Lakini baba hawezi kuweka sahihi. Yuko weak sana. Atashikaje kalamu kuweka sahihi? Hebu kuwa na huruma basi.
Sisi dole gumba tu hapo anaweka, kwani hamna nyewe wino? Hapo anaweka dole gumba.
Okay, okay.
Tusichukiane jamani, masuala ya hela tu na makubaliano. Vitu vya kawaida tu. Sasa hapo sehemu yangu ya kusaini. Nini? Okay.